ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Waandishi habari, mmekuta tuna bajaji kadhaa na zote hizi makosa yake ni kuzidisha abiria. Hii bajaji kiwango chake kwa mujibu wa taratibu na kanuni ni abiria watatu. Sasa hapa sijui unaweza kukuta wamepakiwa abiria 6, 7, 8 na ndio hivyo wanavyofanya, wanakaa hapa wanaongeza, lakini hata huku nyuma abiria watatu wanaweza kukaa zaidi ya watatu. Sasa hiyo ni hatari. Sisi polisi mkoa wa Mtwara tumeamua kuliondosha kabisa hilo kwa vitendo. Tumeshazungumza nao mara nyingi, hata jana nimeongea nao kupitia redio mbalimbali. Niliongea nao na nikawaambia kabisa kesho tutafanya operation. Hatukufanya kwa kushtukiza. Lakini bado wenzetu hawa wameamua kuvunja sheria. Sasa sisi tunafuata sheria na tunalazimisha sheria, kwa sababu kama mtu hakufuata sheria bila shuruti lazima afanye nini? Ashurutishwe. Sasa sisi tunawashurutisha hawa wenzetu wa bajaji na bodaboda ili watii sheria. Na 2 bajaji na pikipiki 39. Kwa hiyo wacha sheria ichukue tu mkondo wake. Maana kusema tumeshasema vya kutosha, elimu tumeshatoa, lakini ikitokea ajali akifa mtu sasa ndipo unakuta inarudi kwetu. Sasa hatutaki atokee hayo. Bora tu tuchukue sheria, sheria ichukue mkondo wake. Naendelea kusisitiza kwamba utii wa sheria bila shuruti ndio kitu cha msingi kabisa. Kwamba bodaboda abiria wake ni mmoja, basi apakie mmoja na apakiwe mmoja. Bodaboda utaratibu wake ni kuvaa helmet, yani kofia ngumu. Abiria na dereva wake wavae kofia ngumu. Hicho ndio tunachokisema. Bajaji abiria wake ni watatu, wawe watatu. Wala hakujawa na sababu ya msingi ya kupakia zaidi ya watatu, hakuna. Kwa sababu bajaji zipo za kutosha. Maana tungesema labda tuna upungufu wa bajaji hapa Mtwara, ukasema basi tuone kuna jambo jingine la kufanya, lakini wenyewe wanakaa zamu kwenye vituo vyao. Sasa pata abiria wake watatu, aondoke, arudi. Bodaboda pata abiria wako mmoja, vaa helmet, muondoke, murudi. Hakuna namna nyingine. Mambo ambayo tumejipanga ni haya ambayo tunayafanya leo. Hatutaki leo usiku au kesho asubuhi tuone bodaboda amepata ajali akiwa amepakia watu 4 5. Ndio maana yake tunazuia kabisa asubuhi, mchana wa leo. Lakini kwa upande mwingine kuna doria na misako ambayo karibuni mji mzima na maeneo kando ya mji, doria za gari na za miguu zinaendelea ili kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea siku yao hii ya kukaribisha mwaka mpya na kuuaga huu mwaka ambao tunaomalizia leo kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Mtwara.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.